Mungu ametujalia. Kwani watu ya Koilel mumeomba mpaka Sonko ameokoka? Yaani mliomba namna hiyo mpaka tu Sonko amefika bila kuita yeye? Si ni Mungu ni mzuri? Wapi makofi ya Mike Sonko? Unajua huyu Sonko aliteswa mpaka akateseka. Sasa nafikiri aliposikia iko maombi akasema acha tu niende huko ili Mungu anisaidie. Sisi tumuombee Sonko. Mnampenda yeye? Na najua atakuja kuimba. Sonko usiniaibishe. Imba tu nyimbo moja ambaye itafanya hii watu wajue umeokoka. Unajua anafaanga vitu mingi kwa mkono. Alichelewa kwa sababu anafaanga vitu nyororo nini. Angependa kuchelewa, sio? Lakini ukiangalia vile amevaa nguo nyeupe. I mean, kila kitu tu ni ya Mungu. Hii mtu unaonekana tukimwombea atakuwa sawa. Ama alienda Mombasa karibu ashinde kuwa governor. Akafukuzwa na watu. Sisi tukiwa hapa tunamwambiaje? Si tunamwambia karibu? Na tunajua akienda Mombasa siku hiyo ingine atashinda kura ya Mombasa, ama namna gani? Kwa hivyo nitaomba yeye, tumesema leo tunaongea tu mambo ya Bwana asifiwe. Hatuongezi mambo ingine. Unajua saa ingine Sonko akichamuka anatukanana tu ovyo ovyo, lakini leo hawezi. Hebu tumpigie makofi akuja aseme tu kwa kifupi. Amotwaege chichi tinye chepyosok chechang mosu.
Aya, asante sana Bwana Farouk Kibet. God is good and all the time. Asanteni sana. Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Speaker wa National Assembly, waheshimiwa senators, viongozi, governors na wananchi, hamujambo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi ndio muweze kusikiza viongozi wengine. Na kwanza Mheshimiwa Deputy President, nasema pole kwa kuchelewa. Huyu tu Farouk badala ananiambia usiku, ameniamsha asubuhi saa 2 kuniambia tukuje maombi hapa Koilel. Kwa hivyo next time Mheshimiwa Farouk unaniambia mapema usiku. Yale.
Asante sana Sonko. Acha nitoe shukurani kwa wakaaji wa hapa nyumbani kusema ya kwamba mmefanya vyema kujitokeza kwa wingi ili mfanye sherehe hii iwe na umuhimu sana. Nataka pia niwaambie nitakuja hapa nyumbani ketech kaniseshekab gaa kot ko kororonitu. Akeng'alali ak chito neo mi kiy nemetoiwok siketoune kerebet. Ameche nyatech koroni amu kingen kele koret kobo chito neo. Kimeche kenyoru heshima eng koroneb Koilel ak Uasin Gishu ili tunapofanya kazi tuondoe matatizo ya kuwa na makanisa hafifu, shule hafifu, na kwa sababu Mungu ametujalia lazima tushirikiane. Mbunge wenu hayuko na sisi, nafikiri ameandamana na kiongozi wa taifa, na tutamruhusu kwa sababu ni lazima amsaidie naibu kiongozi wa taifa President William Ruto, na mpokee salamu yake Mheshimiwa Chepkonga. Na mwisho nataka kushukuru TV ya Citizen, Inooro, Chamgei, Mulembe FM, Chamgei hiyo inaitwa nini, Kass FM, na iko TV 47. Tunataka kuwashukuru. Nataka pia kuwashukuru Susan Mburu na bwana yake wamesimama na sisi. Ko betut nonyone yu ninyochongoni kamwochi ine Mandago. Mandago kotinye kaniset neming'in nekerkei ak nenyu. Kaniset nenyu kelen Orthodox. Kaniset nokokere ko number 1 eng tiendo. Nakorobokchini zaidi atkai karon. Ak nebo Mandago kale kanisenyi Reform. Lakini Mandago kikilgei asike Ketech akichek kanisosiek sikoyanech bichebo AIC, Catholic, SDA. Ameche aib mtindo agenge nekacham ya kwamba makanisa lazima ifanye kazi pamoja. Mnajua kuna watu ambaye wanakunywa pombe na wale wanavuta sigara. Hao watu wanashirikiana kukunywa kikombe moja, hata akiwa na ugonjwa wa TB wanashirikiana kukunywa kikombe kimoja, na mwingine hawezi kuwa mgonjwa. Lakini Wakristo tunataka tubadili tabia kwamba SDA na Mkatoliki wafanye kazi chini ya Mungu, kwa sababu utapata makanisa yanatengana kwa sababu ya maneno ya dunia hii. Tunataka makanisa ishikane, ndipo wananchi washikane wawe kitu kimoja. Amu mimi nitakuja nyumbani nyoe harambee neung'yu. Okas komie. Rani ko betutab kongoi. Betut nenyoe kasit eng gaa yu kemeche keiste nyalilda nebo kanisesiek. Kimeche keiste, kimeche ngonyo president konyo kanisenyo nyokosaa. Kingen kele achek chekakiboisie. Ak kemeche lagokab koroni kosomanso. Omete kasit nokeni nebo police inegei anan ko jeshi. Onde lagok koba chepsukulishek, ile ya hospitali, chobo nurses. Amun ngot kele kakiken police kesire police somok eng koroni. Kimeche kesir lagok kot ko mutai kokararanit koroni. Ak kemete somset, ak kibotishe, ak kenamgei kebe tai. Okase? Ameche aib ng'oliot age ne mpya nekonyone gaa. Koyankei biikab kokwet amaiyan toek. Ane ko ayoni ale ngicham chitab kokwet ko ngonyone toot gaa kongen kole chamdos bichotok. So mamoche mutai kotokobit korok ole bunu president komeche koet chomyet kosir oldo age. Kwa hivyo nitaita Mheshimiwa Mandago sokonwakit sikokurwech deputy akokurwech Masaindet nekabunu in Narok olin. Ngele kibunu mama nenyu olindok ko Chemasaiyat. So akot koroni kobo Masaek, chang Masaek chemi yu, lakini unajua Ndutu hapa ni wa Masai, hii Uasin Gishu ni area yako tu. So unakuja kusalamia hawa. Akosome ko ngong'ololi Papa wa Roma orobokchi. Anan asikindochi tiendo nobo Papa wa Roma. Ko Mandago ini komanenyo. Kemei kelech Mandago sikeyai plan ketech kaniset ketoretkei ak nebo nekang'ung ak nekanyu nekabo Orthodox. Asikobwatech ya osoe otesyi saet sikochang'a kanisosiek chok eng koroni akine. Anan une? Orobokchi Mandago agenge. Kokeny.